Teremka chini.
Inasema, nakumbuka malaika waliposema,
Aha. Sasa tunarudi nyuma, tunarudi kwa kisa chetu.
Naam.
Kumbuka malaika waliposema, ewe Mariamu,
E Mariamu, waka Mwenyezi Mungu amekuchagua na kukutukuza na kukutakasa kuliko wanawake wa ulimwengu wote.
hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua na kukutukuza na kukutakasa kuliko wanawake wa ulimwengu wote.
Kuliko wanawake wote.
Yako yamekubalika. Utazaa mwana, utamwita Yahya. Wakristo wanasema John the Baptist. Ehe.
Atakayekuwa mwenye kusadikisha, kumsadikisha atakayezaliwa kwa neno litokalo kwake Mwenyezi Mungu, naye ni Nabii Isa.
Mtume ambaye huyu mtoto atakuwa ni msadikizaji, atahakikisha, ataelezea kuhusiana na mtume ambaye huyu mtume hatazaliwa kawaida, atazaliwa kwa neno, tamko litokalo kwake Mwenyezi Mungu, naye ni Nabii Isa, Bwana Yesu huyu.
Ni Qurani tu.
Hii Qurani si Biblia bado,
Hatujaguza Biblia.
na hatuguzi leo, labda ije maswali
Huko tu ndio mkitupeleka, lakini hapa leo kila siku mnasema si muhubiri Qurani, muhubiri.
na hapa ni Qurani.
Tunahubiri Qurani leo, utasikia raha.
Naam, teremka chini.
Na atakayekuwa bwana kabisa na mtawa na nabii anayetokana na watu wema, nao ni nyinyi.
Na huyu Yesu atakuwa ni mtawa kwanza, hataoa kwanza, atakuwa kijana kijana tu pale bachelor.
Bachala
Kuna jamaa mmoja aliniambia ni ibilisi alimpeleka mbio
Naam, Ibilisi
akashindwa kuoa wakati ukaisha,
mpaka wakati wa kuoa.
watu wana vituko kweli.
akasahau kutafuta kachungu. Akasema Zakaria, Mola wangu nitapataje mtoto na hali uzee umenifikia?
Ndio. Zakaria tena ameomba dua ishakubalika, lakini anamuhoji Allah, Mola wangu nitapataje mtoto na hali ya kuwa mimi ni babu nimezeeka?
Tena inakuwa kuwaje? Inasema Mola wangu nitapataje mtoto na hali uzee umenifikia,
Aha. Usahau hii ni family moja. Zakaria, Mariam, Yohana, Yesu, wote ni family.
Kabisa.
Teremka chini.
na mke wangu ni tasa.
Na mke wangu ni tasa.
Akasema Mwenyezi Mungu ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu hufanya apendavyo.
Ndio. Aha. Aha. Mwenyezi Mungu ndiye anafanya apendavyo, tunajua ni kweli kabisa. Lakini Allah akisema husema kun fayakun, liwe nalo likawa.
Kabisa.
Allah haulizwi, yeye anatosha. Aha.
Akasema Mola wangu
Akasema Mola wangu,
niwekee alama
nataka kujua, niwekee dalili kidogo nipate raha moyoni.
ya kunitambulisha kuwa mke wangu
Sahi.
Aha.
ashika mimba nipate kufurahi mapema
Aanze kuwa na raha duniani.
Kwa tamko hili inakuwa Nabii Yahya pia ni mtoto wa
Naam. Wa miujiza. Alikuwa na mtoto wa miujiza. Katika watoto wa miujiza walioko ndani ya Qur'ani na Biblia, mmoja ni Yesu, wa pili Yohana, wa tatu Isaka.
alafu,
Wote wamezaliwa hali moja, ni watoto wa mama, sio wa baba.
lakini hapo ndo kunakuwa na
na kizungumkuti.
Hapo kuna vituko.
alafu
Wameweka hao watoto wengine wote kando, wamechukua Yesu.
kwa Biblia ni wengi tu.
Amemsahau Melkizedeki,
Ni wengi tu.
Wako wengi.
Tena ule ni kiboko.
yule sasa ni baba yao.
Allahu akbar.
Akasema alama yako ni kuwa hutaweza kusema na watu kwa siku tatu.
Ndio. Sasa wewe ujue utakuwa bubu 3 days. Ukishasikia mdomo umefungika hakuna kusema tena, isipokuwa unatumia ishara pa pa pi pi pa pa, ujue hapo mkeo kashashika miba.
Yaani huwezi kuzungumza hata ukiitwa uitikii.
Hauwezi itika.
Utakula sasa.
Hiyo ni funga nyingine Mwenyezi Mungu amekufunga.
Mimi nitakunyima nyama, kitoweo cha nyama mpaka uzungumze ndo nikupe.
Sasa ile itakuwa ni ishara ya furaha, hata ile nyama haitaki.
Hahitaji.
Oh, wa.
Teremka chini.
Inasema hautaweza kusema na watu siku tatu isipokuwa kwa ishara tu, na umtaje Mola wako kwa wingi,
Ndio. Mwenyezi Mungu anasema mtaje Mola wako kwa wingi, wadhkurullaha kathira.
Kadhira.
Yani na ndio tunaambiwa sisi Waislamu, mambo yetu, matembezi yetu, mazungumzo yetu iwe ni dhukrullah.
Kabisa. Astaghfirullah.
utajo wa Allah.
Utajo wa Allah sio navaa earphone hapa, ndani yake utajo ni wa Diamond.
Yaani utakuta kijana amevaa yale madude yuko barabara, wewe waweza sema ni wazimu kabisa, ako hivyo tu
Unajua tunasikiaga Naam.
Siku hizi
barabarani anazikatika.
alafu sasa ile nyiradi zimetoka ni anachukua, anaweka, astaghfirullah.
Wewe.
Ndio nyiradi zimetoka.
Ndio hizo wakisemaga wao ni baba lao. Sasa sijui baba lao lipi. Nani baba lao na utaingia kaburini? Baba lao we, baba lao na utakukuliwa na mchanga tu. Tena waibaji wote motoni.
Yaani
Waibaji kwanza, waibaji wa nyimbo. Nyimbo zote. Iwe taarabu, unajua kuna wengine husema taarabu nyimbo za Waislamu. Hakuna, sisi Waislamu hatuna nyimbo.
Na wakati mmoja tukiwa hapa hapa hapa, mwanamke mmoja akapiga simu, "Ustadhi, tunafurahi sana kwa kazi zenu wewe. Nashukuru mimi nilisilimu kama miezi miwili sasa na alhamdulillah, lakini kuna mambo mawili siyafanya."
Naam.
Kamuuliza ni gani hayo? Akasema moja, siingii shambani. Umeona eh? La pili, taarabu bado, kanda za taarabu ndo bado sijapata.
sijapata.
Hakuna nyimbo za Kiislamu. Teremka chini.
Na umtukuze kwa kusali wakati wa jioni na asubuhi.
Njia nzuri ni kumtaja Mwenyezi Mungu, kutaja 99 names of Allah, unamuabudu kwa hayo majina yake. Hii kwanza, ukitumia majina yake katika ibada, inakuwa ibada yako inakubalika kwa wepesi. Tena Ibilisi anapiga kona. Ndugu yangu, ukianza kusoma hizo 99 names of Allah, hata pakiwa mahala kuna jadu, tunasema ni sheitani, linapiga kona, linaogopa ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kabisa kabisa.
Teremka chini.
Inasema nakumbuka malaika waliposema,
Aha. Sasa tunarudi nyuma, tunarudi kwa kisa chetu.
Naam.
Kumbuka malaika waliposema, ewe Mariamu,
E Mariamu, waka Mwenyezi Mungu amekuchagua na kukutukuza na kukutakasa kuliko wanawake wa ulimwengu wote.
hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua na kukutukuza na kukutakasa kuliko wanawake wa ulimwengu wote.
Kuliko wanawake wote.
Hapa kuna pointi ningependa wajue ndugu zetu wasiokuwa Waislamu. Mariam amebaki kuwa ni mtukufu mpaka ametoka duniani, maana hakuwahi kuingiliwa na mwanaume yoyote hata baada ya kumzaa Yesu.
Lakini
Lakini ukirudi kwa Biblia, Yesu ako na madugu, ako na Yohana sijui na Yona sijui na nani.
Hapa mwalimu nani?
Eh?
Kuna hawa masista hawa kuhusiana na masista wanajiga kwa Mariamu.
Naam. Ndio. Mariam kwanza kazaa.
Mariamu akazaa.
Naam.
Wao wanaishiishi vipi na hii dunia?
Ndio hiyo mtihani. So Mariam hakuwahi kuingiliwa.
Unajua kuna jamaa aliniuliza, mwalimu, kwa nini kwa kila sehemu ambao wanaishi masista
Naam.
Masisters
Sehemu ya watoto wadogo.
kuna clinic na kuna sehemu ya watoto wadogo? Nikamwambia nitachunguza. Sasa bado niko kwa uchunguzi.
uko kwa uchungu.
Hata nao wachunguze wanaotusikiza wataweza kuchunguza ati mimi ni father sioi na mwanangu maharagwe nakula nyama.
Nyama.
Kitunguu saumu siku hizi kwanza, kitunguu saumu kinatumika sana. Leo chukua kitunguu saumu weka kwa chakula vizuri, ukule ushibe, niambie what next.
Kazi ya upishi nimeifanya na haki ya Mungu, hawa mafadha wanakula vizuri brother.
Alafu mwisho anaongeza na kawaini,
Wanakula vizuri.
alafu yeye haoi, na alafu kuna masista hawaolewi na wako wote allowed.
Brothers and sisters.
Bora salama.
Inasema ye Mariamu, mnyenyekee Mola wako na usujudu na uiname kusali pamoja na wainamao
Hapa ndipo anapata nini kutoka kwa Allah, anapata ruksa ya kusimama kusali pamoja na wanaosali. Unaona, hapo ndipo anapata ruksa ya kufanya ibada ndani ya mihrab na makuhani.
na makuhani.
Sasa baada ya hapo Mariam amebalehe. Alipobalehe, tunapomalizia turudi katika studio ya pili kwa madakika haya 10. Tutembee kidogo tuangalie Mariam alipobalehe nini ilitokea. Twende katika Suratul Maryam sura ya 19 aya yake ya 16.
Tuanzie hapo kwa sababu ni muhimu sana.
Naam.
Unajua kwa nini tunamsifu Mariam?
Naam.
Mariam amesifika na sifa yake katika Qur'ani Ndio kitabu peke yake ambacho kimemtaja Mariam kwa jina na kikampa sura nzima.
Naam. Naam.
Mimi sijaisikia kuna
chapter katika Biblia inaitwa Mariam.
Awali cha Hata Yesu basi.
Wasema Mariam. Hata Yesu.
Basi
na ndani ya Qur'ani kuna sura takriban tatu zimeitanishwa na mambo yanahusu Yesu.
kabisa Imran ni babu yake Mariam.
Naam.
Ni babu yake Nabii Isa.
Ndio.
Umenipata vizuri?
Naam.
Mariam
ni mama yake Yesu. Na hizo ni sura katika Qur'ani. Alafu kuna Suratul Maida, Al-Maida, meza ya Bwana. Imetajwa ile sura na ikawekwa, imetokana na Nabii Isa ama Bwana Yesu.
Habari za kuchakula kutoka wapi?
Kutoka biguni, kama za mama yake tu. Hawa viumbe walikuwa wacha Mungu bana. Leo tunakufa moyo bana, inabidi ukapige geta badala utawakal kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Unaambiwa Qur'ani imemtaja Mariam kama mwanamke peke yake ndiye ametajwa katika Qur'ani kwa jina.
Hata haikutaja mamake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu utasikia mtu akisema Muhammad sio mtume wa Mungu, lakini huyu Muhammad katika kitabu chake mama yake hajatajwa pale, hajasifiwa pale mama yake, babu yake Muhammad hapatikani pale, lakini babu yake Yesu, mama yake Yesu, nyanya yake Yesu, wote wanatajwa ndani ya Qur'ani.
Ilitokamana na sababu.
Ingekuwa Muhammad si mtume angejisifu mwenyewe, angetafuta sifa zake.
Tena ilikuwa sababu. Ni Allah alikuwa anataka kuonyesha. Amesema kabisa alikuwa anataka kumfanya, anamfanya Isa na mama yake kuwa ni muujiza ama ni mshtuko katika dunia.
Naam.
Ndio kwa sababu unaona wanawazungumzia haya ndani ya kitabu kingine.
Naam.
Umenielewa vizuri? Wamemzungumzia Nabii Muhammad ndiye amepewa Qur'an.
Naam.
Lakini wanaozungumzia hapa ni Mariamu ambaye kaitwa mama wa Mungu na Isa ambaye kaitwa Mungu.
Naam.
Ndio sasa yeye alikuwa amekuja kusafisha mazingira.
Naam, naam. Twende haraka haraka 19:16 Suratul Maryam.
Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali.
Sijasema ukibize, nimesema twende haraka tu tusome. Rudia andiko.
Nimesikia haraka haraka nikafanya haraka.
Rudia andiko watu waelewe kile kinaendelea.
Namtaja Mariamu kitabuni humu.
Mwenyezi Mungu kwanza ndiye ametoa dalili, ndiye ametoa amri. Mariam atajwa hapa ndani ya Qur'ani.
Amri hiyo.
Amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mariamu atajwe ndani ya Qur'ani.
Anamtaja Mariamu kitabuni humu.
Ndio.
Alipojitenga na jamaa zake.
Mariamu alipojitenga na jamaa zake
akaenda mahala upande wa mashariki wa msikiti.
Wakati wa Mariamu, kwa taarifa, hakuna kanisa. Wewe ambaye unatusikiza Mkristo, Muislamu ambaye unasikiza hapa Iqraa FM. Wakati wa Mariamu hakuna kanisa. Kanisa si zimejengwa juzi. Baada ya Yesu kwenda juu mbinguni ndio kanisa zilianza kujengwa. Zikajana hapa Kenya wakati walipoanza kuiba kanisa litajengwa na kina nani? Iyo o o o, iyo o o o, iyo. Kanisa litajengwa na kina mama, iyo o o. Wamama wakajenga kanisa zikajaa hivi.
Tena
miaka 14 baada ya Yesu kupaa wapi? Mbinguni. Kabla Yesu yuko duniani na kabla ya Yesu kuwa yuko duniani, hakuna jumba linatambulika kama kanisa.
Ilikuwepo lakini kwa Wagiriki kule ndani.
Wagiriki.
Ilikuwa ni siri yao huko.
Na haikuwa kanisa jengo. Ilikuwa ni tafsiri ya mkutano.
Kabisa.
Unaona? Sio vile tunaona huku majengo yamewekwa misalaba. So Mariamu, misikiti si unajua sio ya sasa. Msikiti wa Maka umejengwa na kila Nabii Ibrahimu na Nabii, yani mfurahi mkubali ati wanasema ati Ibrahimu mwenye kuanzisha imani yetu. Hao watu mimi huwashangaza. Na Ibrahimu amejenga msikiti Maka wakiwa na Nabii Ishmaeli. Ameanzisha imani yako gani?
Wanajinasibisha nasibisha sana. Na sisi.
Na unamwona Ibrahimu amejenga msikiti wa Maka na wa Maka. Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazaliwa katika mji wa Makkatul Mukarrama. Alipozaliwa Maka amekuta nini? Msikiti. Al-Kaaba iko. Hii Baitul Muqaddas, hii sehemu ambayo Mariam anaenda kumwabudia Mwenyezi Mungu, ama alipoenda upande wa mashariki wa msikiti. Hiyo sehemu aliyoenda, huo msikiti ndio pale nilikusema ile chokaa ya kuchora.
Kuwekwa hii alama hapa patawekwa msikiti, iliwekwa na Nabii Ibrahimu pamoja na mwanawe Nabii Isaka.
Naam.
Lakini mwenye kuinua alikuwa ni Nabii Suleimani alayhi salatu wasalam, ndiye kainua jengo la Baitul Muqaddas ama msikiti mtakatifu ulioko kule. Walete historia ya nabii moja alijenga kanisa.
Na wao wenyewe ukiona kwenye Biblia nazungumzia vipi ilikuwa kwa mpaka Baitul Muqaddas ikajengwa.
Naam. Alafu angalia, tupate historia ya mtume mmoja akajenga kanisa akaweka msalaba. Leo mimi naokoka baba.
Hata sina haja ya kuokoka.
Eh?
Nitawaheshimu tu.
Mimi nitaokoka.
Mimi nitawaheshimu.
Maliza andiko.
Na akaweka pazia kujikinga nao.
Na akaweka pazia ya kujikinga na jamaa zake.
Tukampelekea muhuisha sheria yetu Jibril.
Mwenyezi Mungu anasema akampelekea muhuisha sheria Jibril, ama akampeleka malaika Gabrieli, ndiye aliyetumwa kwa Mariamu.
Tukampelekea muhuisha sheria yetu Jibril.
Akafanya nini?
Akajimisilisha kwake kwa sura ya binadamu aliye kamili.
Na hapa ndipo mimi naenda kukomea katika kisa changu. Kama wewe haukuwepo basi kisa nakomea, nitaenda kukomea sehemu hii, lakini utatutegea katika pia kipindi kitakachokuja, kwa sababu wiki ijayo. Maana hapa ndio mwanzo tu tunaingia mwanzo wa Nabii Isa.
Kabisa.
Hapa Mariamu alipojitenga na jamaa zake akaenda upande wa mashariki wa msikiti, tukampelekea muhuisha sheria yule ambaye hufufua sheria ya Mwenyezi Mungu ambaye ni malaika Jibrili. Akajimidhihirisha. Malaika alikuja kwa sura ya binadamu aliye kamili.
Alafu hapo ndo anauliza kama huyu anaweza kajimithilisha, mbona mnakataza Mungu?
Unajua, usahau Mariamu alikuwa mwanamke. Huyu malaika ni mkubwa sana. Unajua ndugu zetu wa Kristo hawajui ukubwa wa Gabrieli.
Hawana.
Wanasemaga malaika mkuu ni Mikaeli.
Hawana.
Hawamjui Gabrieli. Gabrieli ndiye jemedali wa malaika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona katika upeo wa horizon, ambaye huyu malaika alihesabiwa bawa moja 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 Bawa 600.
mpaka 600.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuona Jibril.
Tena mtume anasema, Tena anasema hajatumia hizi mabawa yote siku yote.
tena amemuona mara mbili. Akija hapa duniani ako na mabawa 600, anatumia mbili.
Mbili tu.
Na moja, bawa moja ya malaika Gabrieli inagoga mashariki, nyingine magharibi.
Kabisa.
Alafu leo unasikia wanaume mzima anasema mimi ninafanana na Mungu, nimeumbwa kwa mfano wa Mungu. Malaika mwenyewe ufanani na wewe, utafanana na Mungu? Gabrieli mwenyewe ako na mabawa 600. Anatumia miwili, kiumbe cha Mungu kimeumbwa na Mungu, anatumia mawili tu peke yake anapoingia duniani.
Siku ya shughuli ya kutumia 600 bado.
Bado shughuli ya kutumia ya kuruka na 600 hakuna.
Bado.
Alitumia wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoumba pepo.
Kabisa.
Alipoumba paradiso. Alizunguka mpaka akachoka. Hajafikia mwisho wa pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na hiyo siku pia itafika. Kuna ingine tena kama.
Unaona? Malaika Gabrieli. So hangekuja kwa Mariamu kwa sura ya malaika. Mariamu angezirai pengine kwa kuona kiumbe mkubwa vile.
Nabii Ibrahim alizirai.
So ilibidi aje kwa sura ya binadamu aliye kamili. Tena anatumwa mwezi wa 6. Yesu anazaliwa mwezi wa 3 kuingia mwezi wa 4. Lakini juzi unasikia shamla shamla za Christmas. Baby's boy Jesus Christ was born on Christmas Day. That's why I hear they just say a king was born today, and may we live forevermore because Hakuna kitu kama hiyo.
of Christmas.
Watu walikuwa wanafanya sarakasi wakipoteza wakati wao. Malaika anamjilia Yesu mwezi wa 6. Ushahidi upo na upo.
Na tupo hapa.
Na anamwambia Mariamu kwamba
wewe utazaa mwana. Na atakuwa tena ni mwana mtu, yani mwana mkarimu, mtukufu.
Mtoto mzuri.
Mtoto mzuri.
Kwa hivyo mimi kufikia hapo, mimi naombea nikomee hapo Kwa leo.
kwa leo.
Na baada ya matangazo kuna maswali yanakaribishwa na maswali yatoke ndani ya mada. Lakini mada ya kuendelea kwa Mariamu vipi akapata mimba mpaka akamzaa Yesu, Na Yesu sasa Huduma yake baada ya kuzaliwa wiki ijayo Jumatatu.
ama Yesu ndani ya Qur'an. Tege.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Zina evidence. Unajua once, for example, mimi kwanza ni mtu wa science, mimi nafuatilia mambo ya science. So zile vitu nyingi zinaongelewa, unajua kitu yote ina happen, hata kama ili happen in the past lazima ikuwe na evidence. Unaona? Nitapatiana tu example moja, nini, for example ile story ya the Islamic traditions, ile ambayo ule Prophet Muhammad alienda mji huko Bethlehem kwa ile kwa nini, kwa hiyo ambao mnasema ni msikiti. Hiyo wakati hiyo temple ilikuwa imevunjika na tunaambia Muhammad aliswalisha manabii huko ndani. So iliendaje kweli temple ilijengwa na hiyo siku tu au what happened? Because the temple ilikuwa imevunjika na hakuna sign yoyote ishaijengwa hadi after Muhammad nilikuja ikajengwa tena kama msikiti. So ningependa hawa mashehe watu fafanulie hapo. Yeah.
Okay, sawa sawa, endelea tu kutusikiliza.